Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Sasa tukiangalia tumekwisha kuwa zaidi ya wawili, kwa hiyo ni muda wetu mzuri wa kusema tuianze ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunakwenda kumwomba mtumishi wa Mungu Rurangira apate kwenda kufungua ibada ya siku ya leo kwa maombi. Karibu.
Baba Mungu, tunakuita katika jina lako Yesu Kristo. Kwa muda huu tunakuwa kanisani mwako. Baba, tunaomba uende kubariki hawa ambao wamekwisha kuwa humu, wale wangali njiani nao uwaongoze, uwalinde Baba wa amani, kwa sababu tumeenda kukushukuru kwa mengi ambayo umefanya kwa siku hii ya leo. Wiki yote umetuongoza, tumekuwa chini ya mkono wako, na ndiyo sababu tunaleta shukrani hizo Baba wa amani. Kazi hii ya leo tunaweka mkononi mwako, tunaenda kubariki msimamizi Baba wa kipindi hiki cha siku ya leo, na yule atakayetoa neno naye Baba wa amani, uende kumubariki baba yetu. Waimbaji wote watakao kuimbia Baba wa amani kwa nyimbo na kwa maabudu, wote tunaweka mikononi mwako Baba wa amani. Vyombo tutakavyokutumikia tunaenda kuomba vitabarikiwa na wewe. Wale ambao watakaotumikisha vyombo kwa siku hii ya leo, wote tunaweka mikononi mwako. Kila vipindi vyote vilivyo mkanisani tunaenda kuvibariki Baba yetu. Katika jina lako tunaamini kwamba Roho wako Mtakatifu ataenda kuwa pamoja na sisi sote Baba wa amani, kwa kuanza na kumaliza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele machoni pa Bwana. Kwa sababu hiyo tutakwenda kuomba rehema. Bwana turehemu na kututakasa na kutuosha. Bwana apate kukusafisha na kuosha mahali popote pale ambapo umeongea na kusema yasiyompendeza Mungu. Hivyo nitaenda kumuomba kanisa nzima tusimame, na mama yetu Mama Angel wa Tireso Fashta atakuja kwa ajili ya kuomba, ya kufanya maombi haya ya kuomba rehema. Tusimame sote, karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tumekuja mbele yako kwa muda huu wa sasa Baba. Sisi ni wenye dhambi kila mara na kila wakati, tumekuwa wenye kutendea mabaya usiku na mchana. Tunaomba Mungu tusamee, uturehemu kwa asubuhi ya leo, kwa mchana wa leo. Acha Mungu uendelee kuwa pamoja nasi, ututakase hali yetu Bwana. Wengi tumejaa na fitina na hasira. Bwana utusaidie katika hali isiyoonekana ndani yetu Bwana, ili tuendelee kutumikia kazi yako kwa roho ya utayari, kwa roho ya upendo. Ndio maana tutaweza kupiga safari ya mbingu. Saidia watoto wako Bwana wanaolia machozi isiyoonekana ndani yao Bwana, ukawapanguze machozi Bwana, kwani wengine wametumikia Mungu na fitina na hasira. Bwana utusaidie, uturehemu Bwana, ili tufanye kazi yako kwa upendo na amani. Yesu Kristo, asante Bwana. Shusha Roho Mtakatifu kwa siku ya leo, atumike pamoja nasi, atujaze zaidi, atutumikishe kama tunavyotumikia Mungu wakati yote na kila saa. Tusiangalie yaliyokuwa mbele yetu na yaliyokuwa nyuma yetu, tuitupe yote yaliyokuwa ya zamani. Tafuteni mambo mapya ili tupashe kufika mbinguni. Acheni mambo zote za giza zisizoonekana ndani yetu Bwana, tutazame msalaba wako, ndio maana tutaweza kutumika kazi yako kwa upendo. Baba, bariki mtumishi wa Mungu, bariki wote watakapoongoza kwa siku ya leo, tutumikishwe kwa Roho zako Mtakatifu Bwana. Asante Yesu Kristo, kwani utakuwa nasi tangu hadi sasa hadi mwisho. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama, kuko wimbo ambao tunapata tuingie katika hatua ya kwanza ya kumsifu Mungu. Haleluya. Hatua ya kwanza ya kumsifu Mungu. Na katika hii hatua ya kumsifu Mungu, acha tutumie wimbo ambao mwimbaji mmoja anayeitwa kwa jina ya Lukaku Deborah aliyewahi kuimba. Ni wimbo ambao huwa unanibariki sana, ni wimbo ambao huwa unabariki watu. Ninaamini ya kwamba utakubariki na wewe pia. Haleluya. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine kimbilio lako, hakuna, Hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Amuyue? Oh. Ametenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba tenda, e Baba tenda. Oh, ametenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba tenda, e Baba tenda. Tenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba tenda, e Baba tenda. Ametenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba tenda, e Baba. Oh, tenda Baba, tenda, e Baba, tenda. Oh, yo, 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 tenda, e Baba. Oh, tenda Baba, e Baba, tenda. Oh, yo, yo, yo. Oh, ametenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba, e Baba, tenda. Ametenda mambo makubwa, mwanadamu hakuelewa. Baba tenda, e Baba. Oh, tenda Baba, tenda, e Baba. Oh, le, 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 tenda, e Baba. Oh, tenda Baba, e Baba. Oh, yo, yo, yo. Baba tenda Baba. Oh, yo, yo, yo. Makofi, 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 makofi. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni wa uwezo, ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote na kwetu kweli. Haleluya, ni muumba wetu. Tunaanza. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni muumba wetu. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote yote kweli. Haleluya, ni muumba wetu. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote. Haleluya, ni muumba wetu. Kuimba tunaimba, diplome tuko nayo, tumepata kwa neema. Sawa, twende. Tumepata kwa neema. Twende sote. Kuimba tunaimba, tumepata kwa neema. Ulaya tuko nao, Ulaya tuko nao. Ni muweza yote, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni muweza, ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Milele, Mungu wa baraka. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Mungu wa baraka ni yeye.
Ninayo imani ya kwamba mara pili mara tatu tutaujua huu wimbo, na siku inakuja ambayo tutauimba hadi vumbi inatoka hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada yetu inaendelea kama kawaida. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kukaribisha wageni. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuwa nasi mahali hapa, tutakwenda kukusihi tu mahali ulipo upate kwenda kusimama ili tupate kwenda kusikia mawili matatu. Utatuambia jina, mahali unapotoka, mahali unapoishi na mengine jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Basi ikiwa uko mahali hapo, pale ambapo ulipo, tunakuomba upate kwenda kusimama mgeni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi tumempata mgeni wetu, atatuambia mawili au matatu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Stefani, naishi Uppsala na mwenye alinialika ni huyu dada hapa, da Rebeka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunaangalia nyuma kule, tunaye mtoto wetu naye ambaye ni muda mrefu hatuko naye mahali hapa. Basi atakwenda kusimama na kupepea mkutano. Tunakwenda kumwomba Jolie kule aliko apate kwenda kusimama na kupepea mkutano.
Amen, amen.
Haleluya. Tutaenda kupiga 1, 2, 3 na kuwapokea hao ndugu wetu, kwa sababu mmoja ni muda mrefu hatuko naye na mwingine ni mgeni. Kwa hiyo wote tutawapokea kwa pamoja. 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Haleluya. Tunafika muda mzuri wa kumshukuru Mungu, muda wa ushuhuda kwa makuu na maajabu ambao Mungu ametutendea. Tuhakikishe tukomboe muda, tuwe haraka. Karibu kwa kushuhudia.
Haleluya. Haleluya. Na mimi nashukuru Mungu kwa jinsi Mungu anavyotupatia uzima, tuko hai na tungali kupumua katika hali hii ya dunia, na watoto wangu wako wazima. Nashukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa wiki ya kupita, lakini kwa leo nimepatikana niko mzima. Mungu amenisaidia, ameniponesha. Na Mungu abariki wote walionijulia kwa maombi, walioniombea na walionijulia hali. Acha Mungu awabariki sana zaidi.
Bwana asifiwe. Ndio, na mimi nasimama kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuu anafanya kwetu. Anabariki familia yangu na familia zetu zote ambazo tulizoziacha kwa Afrika. Tunamshukuru Mungu sababu kwa siku hii ya leo tumesikia wao wanaendelea kuwa vizuri sana. Na nimesimama hapa kwa ajili ya kuja kutoa ile shukrani ambayo tuliisema kwa mwezi uliopita kwamba tutatoa shukrani kwa kanisa, na ndiyo hii ambayo tunaenda kuleta kwa kanisa letu. Mungu atubariki sote.
Karibu mwingine. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Acha na mimi nichukue fursa hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwangu. Haleluya. Mungu amekuwa mwema kwangu katika huu mwezi wa 4. Kwa sababu mwezi wa 4 ni mwezi ambao nitakuwa nashuhudia baadhi ya vitu ambavyo Mungu amenitendea. Mwezi wa 4 ndio ambao mwanzo wa mwezi wa 4 Mungu alinibariki kupata shortcut ya hapa Sweden. Wapendwa, mnaposikia kwamba hii shortcut hapa, hii driving license hapa kweli haipatikani kirahisi rahisi jinsi mnavyojua. Ina kazi. Na namshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa 4 aliniwezesha. Huu tena mwezi wa 4 ilikuwa wiki jana ambao baada ya kupata shortcut nilikuwa na sisteme yangu ya kujaza kwa Arbetsförmedlingen, na watu wamoja baadhi hapa wanajua.
Jinsi nilikuwa nikijaza, yani mimi ikifika mwisho wa mwezi, ikifika wakati wa kusema nijaze jaze vile vya Arbetsförmedlingen, yani nilikuwa sisumbuki hata, nilikuwa na system yangu nzuri tu. Lakini baada ilifika tu siku usiku ninajisikia ushamko ya kusema acha kwanza na mie leo maraba nipime tena vile venyewe nilikuwa nafanya zamani, niingie muwebu ya Arbetsförmedlingen nijaribu kuangalia kazi mbili mbili tatu zenye zinahitaji nani license ya driving, kwa sababu nishakuwa nayo, ili niwe ninajirusharusha huko. Nikademeka nikaomba makazi hiyo siku, niliomba zimoya 6 7, na nilipoomba nikaja kupata baada ya siku 3 4 nikapata jibu. Niliomba nadhani ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza, niliomba ilikuwa siku ya 4. Siku ya kwanza nikapata email ya kusema kwamba tunakuhitaji uje kwenye interview. Siku hiyo hiyo email sikuijibia. Siku ya kwanza wakanitumia nyingine, tunakukumbusha ujibie email kama utakuja kwenye interview. Nikamwambia nitakuja. Interview ilikuwa siku ya tatu, ilikuwa hizi kazi za wenye nguvu, hizi kazi za wenye nguvu. Hapa ndio penye panakuja jambo ambalo napenda niambie watoto wa Mungu. Nilipokuwa Afrika nilikuwa na kazi yangu tu ambayo sitasema eti ilikuwa mbaya, ilikuwa kazi nzuri kwa sababu nilikuwa na usafiri wa kazi. Kila saa nilipokuwa nikiomba nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, kwa nini mimi unaniacha kwa hii kambi hivi miaka 18 hivi inaenea? Juu ya nini usinisaidie kama jinsi unavyowasaidia wale? Kama ni elimu ninasoma, kama ni nguvu niko na nguvu. Kama wao wana nguvu kule Ulaya kunaendaka watu wenye nguvu wewe wanaweza kazi za nguvu, kwa nini mimi usinibebe na mie niko na nguvu nikafanya ile kazi ya nguvu? Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu kabisa. Sasa na ninamshukuru Mungu juu Mungu naye akasema kwamba ndio, si ulikuwa unaomba kazi zenye nguvu? Ndio hii ambayo umepata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushinda na kupakiza na kupakiza na kupakiza vitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu siku ya tatu nikafanya interview. Baada ya interview akaniambia njoo uanze siku ya 4. Siku ya 4 nikaenda shida kule, niko ninajifunza huu matruk boot, na siku ya 5 hiyo hiyo siku tukafanya examen, nikawa nimefaulu examen, na hivi siku ya kwanza ninakwenda anza kazi ya kupakipaki. Yaani niko bouncer wa kushusha lori na kupandisha lori.
Amen. Congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yote yamefanyika mwezi wa 4, hapana wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 5 ambao tumeanza leo ni mwezi wa ushuhuda kwangu, kwa kushuhudia makuu ambayo Mungu ametenda. Basi nawaza hakuna mwingine wa kushuhudia. Ikiwa umebaki wa kushuhudia, utashuhudia wiki kesho. Mungu akubariki. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kupokea waimbaji wetu, kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Karibuni.
Gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Wewe ndio unastahili kuabudiwa kimbilio, sababu hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Hakuna aliye kama na wewe Mungu. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio. Uinuke kimbilio, sababu unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio. Ndio maana Bwana tunakuinua, tunakusifu, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio. Ni wewe peke yako Bwana unayestahili kusifiwa ndani ya maisha yetu. Bwana, mioyoni mwetu hatuna Mungu mwingine kimbilio tofauti ya wewe tunayemwabudu. Unayestahili kuinuka, unayestahili kusifiwa, unayestahili kuabudiwa kimbilio. Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Tunasema asante msaada wa karibu, kwa kuwa Bwana tunayo kila sababu Bwana ya kukusifu msaada wa karibu, maana wewe ndiye Bwana chanzo Bwana cha uhai wetu. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio. Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Tunasema asante maana uko Mungu mwema. Tunasema asante kwa ulinzi wako kila leo, msaada wa karibu, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Asante kwa kuwa uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa. Asante kimbilio kwa kuwa sote Bwana mahali hapa tumejikusanya ajili ya kukuabudu na kukuliinua jina lako. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Shangilia, shangilia ajili sababu ya uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu akubariki kwa muda ambao umejitoa kwa kupatikana kwa siku ya leo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kuabudu Mungu ni kitu kizuri sana, tena kinapendeza na kinafurahisha. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kulisikia neno la siku ya leo. Hivyo twende tuombe kabla ya kwenda kulisikia neno la leo. Tunaomba. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Sasa ni muda mzuri Bwana ambao wa kusikia kutoka kwako. Nahitaji Bwana utuwezeshe ili lile litakalotokea Bwana lipate kwenda kujenga watoto wako, lipate kwenda kujenga kanisa, lipate kwenda Bwana kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Na watoto wako ambao umeandaa kwa ajili ya kulisikia neno hili la siku ya leo, Bwana ninahitaji utengeneze mioyo yao vizuri kwa ajili ya kulipokea, ya kupokea kwa kutoka kwako. Tuwezeshe sote, ondoa pepo wa udhaifu, ondoa pepo wa upishi, ondoa pepo Bwana wa usingizi, ondoa mawazo ya kila aina kwa ajili ya watoto wako wasisikie neno la siku ya leo, na kwenda kuving'oa na kuviondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Roho wako Bwana atende mahali hapa, utake control Bwana, ili neno la siku ya leo lipate kwenda kujenga watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Basi ni muda mzuri wa kusema tupate kwenda kulisikia neno letu la siku ya leo. Ile mlango kule ya nyumba ifungiwe. Haleluya. Mwezi wa tatu tangu wakati tulipompata mtumishi wa Mungu Morris, walikuwa wakitufundisha maana ya kanisa. Kanisa ni nini? Na ni vingi ambavyo walivyotufundisha. Walituonyesha mfano wa mwanzo wa kanisa ilikotokea. Kanisa zaidi ni upendo wa Mungu, kwa sababu alitupenda akakupenda wewe na mimi, akaona anenepeshe upendo wake kwa mataifa, kwa watu wasiokuwa wanastahili, tukafanyiwa kuwa wanaostahili kwa kupitia Yesu. Watu ambao ni Wakristo au kanisa, watu ambao wanaitwa kanisa ni wa aina gani na wanapaswa kujichukuaje, na Yesu aliacha jambo gani kwa kanisa? Tumeambiliwa ya kwamba Yesu jambo kubwa ambalo ameliacha kwa kanisa ni kwamba kanisa liongezeke. Kwa hiyo ni jukumu yako na jukumu langu mimi kufanya kanisa iongezeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kusikia neno linalo ambalo linasema neno la Mungu.
Baadhi ya vitu walivyovitaja walituambia ya kwamba kanisa hili ni kanisa ambalo linajengwa kwa neno la Mungu. Ya kwamba unaweza ukasoma Biblia ukaona ya kwamba kuna hili jambo ambalo umelisoma mu Biblia alafu ukatukuta ya kwamba tunaenda kinyume. Ni vizuri unakuja kwetu kuja kutuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu Gilbert, mimi nimesoma hii andiko hapa na hapa. Ukamwambia hata Fini, mimi nimesoma hii andiko hapa na hapa. Kwa nini nyinyi mnafanya hivi? Sisi sote kwa pamoja tukatumika kazi. Haleluya. Na haya ni maneno, ni neno la Mungu ambalo linapatikana katika Biblia. Lakini leo ninakwenda kukuchukua katika neno la Mungu ambalo lina Mungu anazungumza na mtu binafsi. Kwa hiyo mgeukie jirani yako umwambie kwamba ni muda wa sisi kufundishana neno la Mungu. Tufundishane neno la Mungu. Mwambie tufundishane neno la Mungu. Umeshamwambia? Umemwambia jirani yako tufundishane neno la Mungu? Asante sana. Lazima tufundishane neno la Mungu kwa sababu Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litabaki milele, litadumu. Hilo ni kitu pekee ambacho hakitapita. Lakini sasa vita tulivyo navyo ulimwenguni wa leo ni moja tu. Ni kwamba watu wengi wanapenda kufanya vya Mungu, lakini hawapendi kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, vita tulivyo nao hapa duniani ni hii. Watu wengi wanapenda kufanya vya Mungu, lakini hawapendi kufuata neno la Mungu. Sasa hapa watu wataanza niuliza, mchungaji sasa anaanza sema nini? Kufuata vya Mungu ndio vya na kufuata neno la Mungu ndio hai. Katika Mathayo 5:20 Yesu Kristo anatuambia kuhusu Mafarisayo. Alafu anatuambia kwamba eti maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kama haki yenu haitapita hii haki ya Mafarisayo na waandishi, ufalme wa mbinguni hamtafanya nini? Hamtaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mafarisayo na waandishi walikuwa wanafanya vya Mungu na hapana neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu anayefanya vya Mungu ni mtu yule ambaye yuko mu vya Mungu, anasema vya Mungu, anafanya vingine, anafanya vingine, anasema vingine. Kwa hiyo hao Mafarisayo walikuwa watu ambao walikuwa wanatembea, anapotembea unamuona iko mlokole na Biblia kumkono na kanzu yake ndefu, alafu watu wanapomuona wanasema kwamba kweli yule ameokoka. Kumbe ndani hajafanya nini? Hajaokoka. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walikuwa unawaona na makanzu marefu na heshima mingi na upole mwingi, lakini kumbe hakuna vya Mungu anayofanya. Mafarisayo wazuri wako hapa Sweden, ambapo unakuta wengi wanajiita, kuna madini hapa ambao zinajiita ya kwamba wameokoka sana, lakini angalia mila na desturi wanavyofanya viko kimbali na vya Yesu. Wako tu kimila na sio kibiblia. Nimeyakuta hapa. Unasikia mafundisho yako tofauti. Kwa hiyo hayo ndiyo kufanya vya Mungu. Unafanya vya Mungu ya kwamba unafanya twende twende tu, twende twende tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo acha twende kusikia sasa kufuata neno la Mungu inamaanisha nini? Kuna swali hapo, kufanya vya Mungu. Tulishaelewa kufanya vya Mungu inamaanishaje? Kufanya vya Mungu ni kufanya vile vyenyewe unajisikia hivi ndio vinanipendeza, hivi ndio vinanifurahisha, hivi ndio vyenyewe mimi nataka nifanye. Ijapokuwa Mungu hajakuambia ufanye hivyo. Umeamuka tu asubuhi wewe huyo ushakuwa ku YouTube unaanza kuhubiri. Mungu alikwambia ufanye hivyo?
Vile vyenye uko unafanya ni vya Mungu. Swali inakuwa, Mungu ndio amekwambia ufanye vile? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi twende kusikia kufuata neno la Mungu iko namna gani. Mtu anaposema kwamba huyu anafuata neno la Mungu, anakuwa mtu wa aina gani? Msomaji wetu utakuwa unaenda unatusomea polepole, na hadithi hii ni hadithi ambayo inaeleweka tu vizuri, kila mmoja anaijua. Twende Mwanzo 22:1. Tuanzie Mwanzo 22:1. Genesis chapter 22 verse 1. Kishuka polepole. Kishuka polepole. Tupate kusikia kulifuata neno la Mungu maana yake nini. Polepole hapo, utatushikia tu polepole.
Tunasoma Mwanzo 21 mstari wa kwanza.
Inasema
Inasema hivi: Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
22:1.
22:1. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu
Simama kwanza hapo. Eti ikawa baada ya mambo hayo Mungu akafanya nini? Akamjaribu Ibrahimu. Shuka kidogo.
akamwambia, "E Ibrahimu."
Akamwambia.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia.
Shuka.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe.
Amen. Tulia kwanza, pumzikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunafuata sasa, tunapenda tusikie kufuata neno la Mungu. Mwandishi anaanza na kusema ya kwamba Mungu anamjaribu nani? Ibrahimu. Si ndio hivyo eti? Okay. Unajua kilichomfanya mwandishi aandike ya kwamba Mungu anamjaribu Ibrahimu ni kwa sababu alikuwa alishajua mwisho wa nini? Wa hadithi. Alikuwa alishajua ya kwamba hiki kenye niko ninaenda kuandika hapa ni Mungu anafanya nini? Anamjaribu. Lakini wakati Mungu alipokuwa anaongea na Ibrahimu hakukuwa kujaribiana. Nani mwenyewe alikuwa anajua eti Mungu anamjaribu? Ilikuwa ni maongezi ya Mungu na Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu na Ibrahimu wako wanaongea usiku kuchwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahimu alipokuwa amelala, Mungu akamjia usiku. Ibrahimu alikuwa yuko hapa, mke wake yuko pale, wote wakiwa usingizini. Mungu akaja kuongea na nani? Na Ibrahimu. Hakuongea na Hawa, hakuongea na mke wa Ibrahimu. Aliongea na Ibrahimu hapo hivyo, kama mke wake alikuwa Sara, alikuwa wapi? Hakuongea, walikuwa wote kuusingizi kitandani. Unajua, ninampenda Mungu sana kwa sababu Mungu anapotafuta kuongea na mtu huwa anaongea na mtu pekee. Mungu huwa anaongea na mtu pekee na sio kuongea eti anapofanya jambo eti analichukua kama vile kifamilia. Unajua kuna watu wengine sana ambao mambo ya Mungu wameshachukulia kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mambo ya Mungu wameshachukulia nini? Kifamilia. Baba amesema hivi, mama amesema hivi, acha kwanza niende kuuliza ndugu, acha kwanza niende kufanya hivi. Ndio watu wengi wameshavichukulia. Ndio pale panakuja kufuata neno la Mungu. Mungu akaongea na Ibrahimu. Alipokuwa anaongea naye, eti ulikuwa usiku wote. Na ukisoma, kama umesoma vizuri, utasikia hautasikia kwamba baada ya pale Ibrahimu akalala tena. Unasikia kwamba eti akawa anatafakari, anajiuliza, hivi vyenye Mungu amefanya, hivi vyenye Mungu anasema ni ukweli? Kumbuka kwanza, acha turudie nyuma ya hii hadithi ya kwamba Ibrahimu alipomzaa Isaka alikuwa iko na miaka ngapi? Alikuwa iko na miaka 100. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto wake wa nini? Wa mzee.
Miaka yake 100 anamzaa Isaka. Baada ya kumzaa Isaka, Isaka alishakuwa kijana. Ndio kusema kukua kijana hapa tufikirie tu tuseme yawezekana alikuwa ishakuwa miaka zaidi ya 14 au 12. Aishakuwa kijana, au kama alikuwa ishakuwa na miaka 10 au alikuwa ishakuwa na miaka 20, yote ni ujana. Mungu anakuja anamwambia ninahitaji umutoe mwanawe. Ibrahimu akaanza tafakari. Ambia hili ni jambo la mimi na Mungu. Mungu ananiambia mimi nitoe mwana wangu. Yule mtoto alikuwa wa pekee, alikuwa wa yeye mwenyewe au alikuwa wawili? Au Mungu alikuwa na upendeleo? Mungu kaja tu kwa Ibrahimu, Ibrahimu amtoe mwanae. Kwa nini hakuenda kwa Sara naye amwambie hii habari? Eti alfajiri ilipoenea, asubuhi ilipoenea, akanyakuka safari ya kuanza kwenda kwa ajili ya kumtoa mtoto sadaka. Hakuomba ushauri. Baba, umesoma hapo, ulisikia kuko nafasi ambapo aliomba ushauri ya kwamba hivi aweza kuwa huyu ni Mungu au huyu sio Mungu? Au kuna nafasi ambapo alisema kwamba hivi jinsi nimeamuka asubuhi, habari ya kwanza ni kwa mke wake ya kwamba ewa ni mama watoto najua mie kwanza leo hivi Mungu ameniambia niingie mkifungo cha siku 3. Baba watoto, mie Mungu ameniambia hii gari leo nichukue nipeleke. Nakwambia mpendwa, kama mambo ya Mungu ukingaliki Mungu anazungumza na wewe, unamrushia mke wako au unamrushia mume wako, haufuati neno la nani? La Mungu. Unajua kuna watu wengi Mungu amezungumza nao na wamejikuta ya kwamba wanaenda njia zisizostahili, wamekwenda direction nyingine kwa sababu ya kutokulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya kazi yake, yaani hapa yeye hafanyagi nanyi kama vile familia. Mungu akitaka kufanya kazi yake hafanyagi na wewe kama vile familia, bali Mungu anafanya kazi na mtu kipekee. Afanye na wewe kama vile ndoa, afanye na wewe kama vile shangazi, afanye na wewe kama vile kundi lenu lote. Mungu afanye hivyo. Kwa sababu hata mbinguni Mungu hata wahitaji nyinyi nyote kama vile kifamilia, na mbinguni hamutaenda nyote kama vile familia. Mbinguni mutaenda kila mtu lwake. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kila mtu atafanya nini? Atabeba mzigo wake mwenyewe. Mzigo wake mwenyewe. Sasa wewe utasema ya kwamba Mungu, mie sikufaulu kwa sababu ya mke. Atakwambia uende huko. Haukustahili kwa mke kwa sababu ya mke, wewe ndio wa kwanza kuwa na mke. Mbona Ayubu yuko pale, mke wake alimwambia kwamba we Ayubu, si umtukane mume wako, umtukane Mungu wako ukufe tu. Alimujibu aje? Alimwambia toka huko we shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine mwa hivi vya Mungu tunafanya vitu kama vile unafikiria saa vile tukifika mbinguni, saa vile ukifika mbinguni utakuwa tu kule mbinguni unasubiria mke wako akuye mbinguni akukute kule mbinguni. Kisha unamkuta unamwambia, "Mke wangu naona unakuya." Unamwambia yambi. Baada ya yambi unamwambia nilikuwa nishakumbuka siku za mingi, twende sasa. Mwende wapi? Haleluya. Hakuna kule mbinguni ya kusema kwamba twende tuanze fanya vile wetu kwa tunafanya kule chini. Mbinguni vile hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mizigo ya kazi ya mbinguni ni ya kila mtu mwenyewe. Hapa Mungu anaongea na Ibrahimu mwenyewe. Anamwambia nini cha kufanya? Anamwambia nini cha kufanya? Na mbinguni hakuna kujitetea mpendwa. Hakuna.